Gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Arsenal nayo imeshinda michezo 6 mfululizo ya ligi kuu Premier League ugenini kwa mara ya kwanza tangu mwezi Machi na mwezi Septemba mwaka 2013 walipofanikiwa kushinda michezo 8 mfululizo chini ya utawala wa Arsene Wenger. Lakini pia sasa wameshinda michezo mitatu mfululizo ya ugenini kwenye North London Derbies kwa mara ya kwanza tangu mwezi Septemba 1988. Vile vile Arsenal wameshinda nusu ya michezo yao ya Premier League ugenini dhidi ya Spurs chini ya utawala wa Mikel Arteta, ambapo ni sawa na 50%, ambapo katika michezo 6 wamefanikiwa kushinda michezo mitatu. Hata hivyo, msururu huu sasa ni ushindi mmoja pungufu kuliko washika mtutu hao walivyofanya kwenye michezo 22 wakiwa ugenini dhidi yao hao Spurs katika shindano hilo chini ya Arsene Wenger, ambapo katika michezo 22 walishinda michezo minne, wakidraw michezo 11 na kupoteza michezo 7. Na klabu ya Spurs mpaka sasa imevuna pointi 4 tu katika Premier League msimu huu, wakishinda mchezo mmoja, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Idadi yao ndogo baada ya kucheza michezo minne ya kiufunguzi msimu tangu wafanye hivyo tena msimu 2015-16 walipovuna pointi 3 kwenye michezo hiyo minne ya kwanza, ambapo hawakufanikiwa kushinda mchezo wote, wakidraw michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Na magoli matatu ya Arsenal kati ya manne yaliyopita kwenye ligi kuu Premier League dhidi ya mahasimu hao Tottenham yote yamepatikana kwa njia ya kona, huku yakipatikana magoli matatu pekee kati ya hayo 88 yaliyopita kwenye North London Derby katika ligi kuu kwa njia hiyo ya kona kabla ya mwenendo huu wa hivi karibuni. Na vile vile tangu mwanzoni mwa msimu uliopita Arsenal imefunga magoli mengi kwa njia ya set pieces, yaani kona na free kick, ukiondoa yale magoli ya penalty, kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu Premier League, ambapo magoli 23 kwa njia hiyo. Hata hivyo, miongoni mwa timu zilizodhurika sana na mipira hiyo ya set pieces kwa misimu yote miwili ya 2023-24 na 24-25 ni Nottingham Forest, ambapo magoli 23 imefungwa na Spurs imefungwa magoli 18 hapo ukitoa yale ya penalty. Na unaambiwa magoli 10 kati ya 15 ya Gabriel Magalhaes kwenye ligi kuu Premier League yamefungwa kwa njia ya kichwa, na sasa anakuwa miongoni mwa mchezaji mmoja kati ya wanne wa Arsenal waliofunga kuanzia magoli 10 na kuendelea kwa njia hiyo ya kichwa katika shindano hilo, akiwa pamoja na Olivier Giroud aliyefunga magoli 27, Ian Wright magoli 14 na Emmanuel Adebayor magoli 12. Na pia kulikuwa na kadi za njano 7 katika kipindi cha kwanza cha North London Derby, kadi 5 kwa Spurs na 2 kwa Arsenal. Idadi ya juu ya kadi zilizowahi kuonyeshwa katika dakika 45 za ufunguzi kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League. Na pia kadi ya njano ya Jorginho kwa Arsenal ilikuwa ya 60 kuonyeshwa kwa wachezaji katika michezo yote ya weekend hii, 55 za njano, nyekundu ikiwa moja, na kufanya kuwa idadi kubwa kabisa ya kadi kwenye michezo ya weekend nzima ya Premier League msimu wa 2023-24 zilikuwa kadi 59 kwenye mzunguko wote wa tano wa ligi kuu, yaani match day. Naye nahodha wa Spurs Son Heung-min alicheza mchezo wake wa 19 katika ligi kuu Premier League kwenye North London Derby, huku ikiwa ni Sol Campbell pekee aliyecheza michezo 22 ya mtanange huo, ndiye mchezaji aliyecheza michezo mingi zaidi katika huu mchezo kwenye shindano hilo. Spurs ikifungwa kwa goli 1-0 dhidi ya Arsenal. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.